Wanawake kutoka maeneo ya Keumbu na Nyaribari Chache kaunti ya Kisii wamepata afueni baada ya shirika la Lake Water Basin likiongozwa na Wickliff Ochiaga kutoa ufadhili wa vifaa vya kuteka maji kwa wakazi wa eneo hilo kama njia moja ya kupunguza mzigo wa kuteka maji. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo, Ochiaga amedokeza kuwa shirika hilo litahakikisha usambazaji wa maji ya kutosha ili kusaidia ukuzaji wa mimea na pia kuboresha mazingira katika maeneo hayo.
This is a journey we began early in the year when we had a conversation with the Honorable Zaheer Jhanda. We talked about how to better the lives of the people of this constituency. And one thing that came out loudly was the need to address water in this particular area of the constituency. Now, this project will have direct impact to 7,000 households within here. And it has been designed in a way that we have 4 collection points. We have one at the second school. We have another one at primary. I will be having a collection point for the community and also to address the needs of our special schools also around this area.
Jua kwamba maji ni uhai, si ndio? Kwa hivyo leo tumeshirikiana pamoja na marafiki zetu wa Lake Basin Development Authority. Tuko na ndugu yangu CEO Bwana Wycliffe amekuja na timu yake kutoka Kisumu kuhakikisha tumeleta maji katika community yetu ya Keumbu na hapa Gianchere ili watu wetu waweze kupata maji. Hii mambo ya wamama kutuma watoto kwenda kuchota maji huko tumekataa. Mama anatuma mtoto anaenda kwa mto kuchota maji na kibuyu, mtoto anarudi jioni nyumbani kibuyu tu tumbo imejaa maji namna hii. Hiyo mambo tumekataa. Na mimi nilimwambia rais wetu Mheshimiwa William Ruto, na mnajua nilimleta hapa, nimemleta mara mbili. Wakati ile ya kwanza alikuja hapa Kegati, nikamweleza tukiwa Nairobi kwamba Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Nyaribari Chache tuko
Naam, tukisonga mbele ni